Ni Mkenya na hata wanajua ni Mkenya mgani. So tafadhali, siku hizi hakuna Wakenya wa kuhadaa na story propaganda. Say it as it is. Fox News kama ya US inajulikanaga ni ya Republicans. CNN and Warner Brothers Discovery, people know they support Democrats. Even now in Kenya, if you buy a media house and you are a politician, and especially you are a politician who is sitting already in a country, in a position, sema tu umenunua, hatuna shida hata ukinunua, lakini hata Wakenya wajue wakisoma gazeti ni handwriting yako. Weithaga oye. Kuja young man. What's your name? Hebu ambie jina, ulipata grade gani?
My name is Engineer Peter Njoroge Mburu. I scored an A plain.
Sasa huyu kijana ako hapa shule kama mwalimu kabla anagoja kwenda university. Na kwa sababu baba yake wanaishi Kiandutu kama my father. Sasa story ya university mpaka ukuwe engineer. Now you choose a course around technology. Hapo ndio utatajirika zaidi. Najua unataka pesa hata wewe. Choose a course around technology. Kwa sababu najua kuna countless opportunities in Kenya and in the world. Na story ya school fees yako tangu uingie university mpaka kumaliza, hiyo ni Ndindi Nyoro atalipa. Sawa? So Richard, kuja tafadhali. Na ukuje na hiyo kitu ingine nilikuwa nimekuambia. President wa shule kuja, president wa Weithaga. So huyu kijana kwa sababu amefanya tusikie proud. Hata mimi naenda nikisema mnajua Weithaga iko Kiharu bwana. So huyu kijana uchukue namba ya huyu. Siku unaingia university, school fees itakupata huko. Wewe ndiye utaenda, itakuwa imeenda mbele yako. Na kwa sababu in terms of jurisdiction sio wa Kiharu, hiyo hatutatumia CDF ya Kiharu, hiyo tutalipa vile tunafaa kulipa. Sawa sawa. Second thing, huyu president juu najua hamkulagi chapo. Goja. Goja. Zile chapo nimesema si tunapeana day schools peke yake. Si ndio? Na kwa sababu inahitaji mipango mingi sana kuprepare, mimi sipendi ku announce vitu bila mwelekeo vizuri. Sawa sawa. Napenda nikiannounce kitu nimefanya hesabu na imeingiana. Na kwa sababu kulipisha kwenye hamkuli chapo, kesho president atapanga kama vile mtaagree, mtafanya na yeye. Kamkate kanini ile mtapanga, hii ni yenu. Boys, hii ni 100,000. Sawa? Pita pale kwa mwalimu kwa sababu hatutaki kusikia imepotea. Pita kwa mwalimu, naona ako na jacket anaweza weka hapa. Sawa, kama ataweka ni sawa. Sawa. Ati apee mwalimu mgani anaweke? Wacha apee principal. Amefanya bidii. Na by the way nimekuja hapa kwa sababu ya huyu Munene. Munene huyu lab technician wenu ni rafiki yangu. Ndiye aliniita hapa. Ndio principal alitumia kuniita. Na mwalimu, kwa sababu maneno ya vitabu na nini tutashughulikia. So hiyo pesa isinunue vitabu. Na hiyo pesa isiende kwa dormitory. Na hiyo pesa isiende kwa whiteboard. Hiyo pesa yote iende kwa tubo. Na kwa sababu mwalimu pia Mr. Muigai, sorry, Mr. Gakuo, tafadhali simama. Huyu mwalimu amefanya bidii sana. Sana. Yaani hii shule mpaka at 140 something wanaenda university. Na unajua day school zetu huwa the best improved teacher Na number 1 per ward tunawapelekaga Dubai as a motivation. So mimi nimesema hii story iko Dubai ikiisha kwa sababu tuna prepare kupeleka wale wa day schools. Ningetaka waende na Wawithaga pia ndio waonyeshe 140 something. So sawa. Sawa. So tumekubaliana ati nini mnasema nini? Sawa. Hebu mwalimu wa hesabu kuja. Aya, tumpigie makofi. Ati nimesikia mahesabu hapa ni mteremko. Weithaga oye. Mtanikubalia kwa sababu tuende taratibu, sio? Walimu wa day schools, the best teacher per subject, huwa tunawapeleka Mombasa kuogelea. Sawa sawa. Na kwa sababu mwalimu wetu wa math nimeona amejitahidi, hata sitauliza kama alikuwa best ama best improved. Wale wengine wakienda Mombasa, pia yeye ataingia Kenya Airways, aende Mombasa, ajiogelee vizuri, mahesabu ni mteremko. Asante sana. Lakini mwalimu hapa, principal wetu, mwalimu rudi tu kidogo tumalize. Lakini principal wetu, then kama ni hii April vita itakuwa imeisha ama ni August, najua ako na passport. Nikiangalia mwalimu ako na passport. So ataingia hapa, aende JKIA, aingie ndege aende Dubai, aende Desert Safari, aende Downtown Dubai, aende Abu Dhabi, aende cruise dinner, kwa sababu amefanya kazi mzuri hapa Weithaga. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you very much. Tumpigie mheshimiwa makofi mazuri sana. Asante sana mheshimiwa. Makofi kwake, makofi mazuri. Asante sana. Thank you very much. Asante. Ametupeleka vizuri na mpaka mahala ambapo tumefika. Asante. Haya, tutulie sasa. Thank you. Ili tuweze.